Haya, group number 3, karibuni sana. Mtuambie mmejadiliana yapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Katika grupu yetu kuhusu swali la kwanza, kusudi lako la uongozi ni gani katika kikundi? Tumeona kusudi ni kutumikia Mungu kupitia kwa ndugu zetu wa Kristo. Pili ni uwe kielelezo chema cha mwanga wa Kristo kuanzia unaowatumikia wale ni wa Kristo. Swala la pili ni kuhusu changamoto. Changamoto ni nyingi, lakini baadhi zao ni kwanza, udhaifu wa Wakristo katika kuhudhuria mikutano. Cha pili ni upungufu wa rasilimali katika kikundi kama fedha inachangia kikundi kurudi nyuma kwa kuwa hawana uwezo kamili wa kuweza kuendeleza kifedha na mambo mengineyo ambayo yanaweza kuendelea kuhusu kikundi bila pesa ni ngumu. Swali la tatu ile inauliza umeshawahi poteza matumaini? Jibu ni ndio. Umeshawahi poteza matumaini, sababu wakati mwingine unapata watu hawakutani kama sijahudhuria kikundi. Kama kiongozi hajahudhuria, wakishajua tu kiongozi hayuko, kila mtu anajipea shughuli. Unapata hiyo siku jambo ambalo mlikuwa mmeacha likuwe, unakuja kupata bado hata haijatekelezeka kwa njia yoyote. La pili ni masengenyo katika kikundi. Katika hizi vikundi tuko watu tofauti, tuko na watu wako na mawazo tofauti, na tuko na wale watu tunawaita kwa Kiingereza opposers. Hata ulete jambo nzuri lazima apinge. Na ile ingine ni siasa mbaya katika kikundi. Unaweza kuwa na maono mzuri, unaweza kuwa na njia nzuri, lakini baadhi ya wale sisi watu tuko na maoni tofauti. Mimi najaribu juu chini nipinge ile jambo ambalo we kama kiongozi unaliona linaendelea, kusudi ni kuangushe katika wa members waone wewe uwezi, lakini wameona wewe uwezi kupitia mimi. Hiyo tunaita kama siasa mbaya katika kikundi. Asante.